Tunakubali vipi walimu wa madrasa malofa, maimamu malofa, na sisi ndio wenye pesa, tunaambiwa wafanya biashara wengi Waislamu. Kwa nini hamtengenezi mfumo utakaorahisishia hawa wanaotusomeshea watoto wetu, wanaotuongezea misikiti yetu, mfumo rafiki wa kuwasaidia hawa? Mbona mapadri wanaendesha ma Land Cruiser? Nyinyi mnashindwaje? Mungu gani mnayemsema nyinyi? Mnakuja mnamswalia, mnakuinuka na kuswali na kuinuka, hapa mumruzuku, hamwasaidii maustadhi, hamwasaidii walimu. Mungu yupi mnayemzungumza? Mungu huyu huyu Subhanahu wa Ta'ala au Mungu wa kibaniani? Mungu wa kweli lazima utende mema. Umeruzukiwa, saidieni watu wenu. Mnaona raha akija imamu kakuomba. Mimi shekhe nimeshakuwa mwalimu wa madrasa miaka mingi, najua adha hiyo wanazozipata walimu wenzangu. Tamfuata mtu dukani kwake anakusubirisha masaa matatu, kisa umeenda kupata 3,000 au 5,000. Nini mnadhalilisha watu nyinyi kwa vipesa pesa vyenu vidogo vidogo hivyo? Nini mnadhalilisha walimu? Walimu hawana heshima. Mkiona huyo kaja kuniomba, kaja kukuomba mtu ana familia yake, atakula wapi? Mkiomba kidogo tu pesa ya maulidi unaona kama umeomba milioni 100. Ukiomba pesa ya khitma unaona kama nini nyinyi? Angalieni Mwenyezi Mungu alivyomruzuku mzee yule Bakhresa. Angalieni, angalieni anapopata riziki kila siku. Angalieni mabiashara yake yanavyozidi kuwa makubwa. Angalia anavyoishi, kwa sababu ameamua kujitoa kwa Mungu. Lakini nyie kazi yenu mkifuatwa hiki, hiyo bidaa, bidaa hiyo sifanyi, hiyo hiki, basi saidia walimu, kusaidia walimu wa madrasa nao bidaa, kusaidia imamu wa msikiti nao bidaa.